Tarehe 14 Desemba mwaka 2003, majeshi ya Marekani yalifanikisha operesheni ya kumtafuta Saddam Hussein, mtu aliyehitajika sana kuhitimisha utawala wake wa miaka mingi nchini Iraq. Operesheni iliyofanikisha kumkamata ilikuwa ya saa 24 karibu na mji alikotoka Tikrit.
Hey, Joe. Yes, sir, mate.
Alikutwa katika shimo lililopo katika nyumba moja ya shambani kilomita 15 kutoka mji wa Tikrit. Hapa ndipo alipojificha.
That's the hole.
Shimo hilo lilikuwa na futi 6 upana na urefu wa futi 8, kukiwa na nafasi maalumu iliyopitisha hewa kuruhusu kuweza kukaa muda mrefu wakati akisakwa na majeshi ya Marekani. Ung'amuzi wa ficho lake hili ulichukua sekunde chache tu kabla hajakubali yaishe.
The individual clearly wanted to surrender.
He said that I'm Saddam Hussein. I am the president of Iraq, and I'm willing to negotiate.
Alisema, mimi ni Saddam Hussein, rais wa Iraq, na nataka mazungumzo.
And then the response from U.S. soldiers was President Bush sends his regards.
Saddam Hussein alikutwa akiwa na bastola moja, lakini hakuitumia kushambulia yeyote. Wanajeshi hao walisema Saddam alionyesha kila ishara ya kutaka kushirikiana nao. Alikuwa amejificha huko miezi 8 tangu kutekwa kwa mji mkuu Baghdad na majeshi ya Marekani na washirika wake mnamo mwezi Aprili mwaka 2003. Ndani ya nyumba hii kulikuwa na vyumba viwili vidogo na jiko lililokuwa na maji na vyakula. Chumba kilikuwa na vitanda na nguo zisizopangwa vizuri.
He would sleep up here, and if someone came or he was alerted, he would run to the hole and sit down there.
Alikuwa analala huku, akisikia mtu au chochote anakimbilia kwenye shimo na kukaa huko.
It was covered.
Ilibidi kufanyika uchunguzi kubaini kweli alikuwa Saddam Hussein.
He was a very broken man, very demoralized, and that halo he built around himself gone.
Katika mji mkuu Baghdad na katika mji wa Iraki ya kaskazini Kirkuk, watu walisherekea kwa shangwe kukamatwa kwake. Hadi kupinduliwa kwake hapo Aprili 9 mwaka 2003, Saddam Hussein alitawala Iraq miaka 23. Marekani iliahidi dola milioni 25 kwa watu watakaosaidia kukamatwa kwake. Muda mfupi baada ya kukamatwa kwake huko Iraki ya Magharibi, waliuawa polisi 17 wa Iraki makao yao yaliposhambuliwa na bomu. Watu zaidi ya 30 walijeruhiwa. Mji huo ulioko kilomita 60 magharibi mwa Baghdad unasemekana ulikuwa ngome ya makundi ya upinzani. Hata hivyo, hadi leo Iraq bado haijatulia.